Mpaka 26. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo hapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa alikuwa anaeleza hivi. Leo tutajifunza kumbuka yale maovu, yale mabaya uliyokuwa unayafanya kabla hujaokoka, uyakumbuke. Ukiyakumbuka ujue kabisa yanaweza yakarudi baada ya kuwa umeokoka. Uwe unakumbuka yale ambayo ulikuwa unatenda yasiyo mazuri machoni pa Mungu kabla hujaokoka. Ukumbuke kwamba yale mambo yana uwezo kurudi tena. Kwa hiyo ukijua hilo, utakaa macho yale yasije yakarudi tena. Shetani yale alikuwa anatenda kwa sababu alikuwa na nguvu za giza. Sasa nguvu za giza zimeondoka baada ya kuokoka. Usiseme yale sasa hayapo kabisa. Tambua kwamba kuna siku shetani atayarudisha tena katika maisha yako. Kwa hiyo yatambue yale. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyajua uwe macho. Ukiyajua yaone hivyo na ukae macho kwamba haya kuna siku haya huyu aliyekuwa anatenda ndani mwangu bado anatafuta njia ya kurudi siku nyingine. Ndio tunasoma habari hii kwamba pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema nitarudi nyumba yangu iliyotoka. Yaani unaposema toka kwa jina Yesu, unapokuja pale, Bwana Yesu, mimi mtume wako nimekuja kwako, nimeokoka, naomba unipokee, unifanye kwa Bwana wewe kuwa Bwana na Mwokozi wangu katika jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha nini? Katika jina la Yesu. Unafumba macho, mtu anayekuongoza sala kwa Bwana, unafumba macho, unafumba macho katika jina la Yesu. Ninafunga kila aina ya nguvu, kila mamlaka iliyomtesa mtu miaka mingi, sasa ameokoka. Nguvu hiyo naiamuru sasa itoke kwa jina la Yesu. Ikitoka hiyo nguvu, kila pepo lina mahali pake, nasema lina mbuyu wake. Kwa hiyo haya mapepo yaliyotoka kwako, kama yametoka mundani, yanaondoka, yanaanza kujizungusha huko pembeni. Sasa tumetoka, twende wapi? Wakienda baharini kuna wenzao kule, yanaona hapa. Yakienda kwenye miti yanaona kuna wengine. Akienda kwa mtu mwingine, yule mtu naye ana mapepo mengine, anambia hapo kusi. Kwa hiyo yanazunguka hewani, yanazunguka hewani, yanazunguka, sisi tuende wapi? Lakini wanasema tulikuwa na nyumba yetu kule, lakini tumefukuzwa, lakini ngoja tuzunguke zunguke. Kila wanapokwenda kwenye mapango wanakuta wenzao, wanakwenda kwa mtu mwingine, wanakuta kuna mapepo mengine, wanakwenda kwa mwingine, haiwezekani. Basi nasema yasipoona hivi, yanasema kwani si alitufukuza wakati ule tu, ngoja turudi tukaangalie. Kwa hiyo yanarudi tena, yanaangalia mtu tena anaingilika, yanaingia humo ndani. Yakiingia humo ndani, yakikuta pamefagiliwa, yaani bado mtu yule ana wokovu. Sorry jamani, kwa tumeshinda, kitakuwa tunapoendelea kuhubiri. Kwa hiyo akasema yule mtu akikuta mle ndani bado yule mtu anasema Yesu ni Bwana. Yesu kwanza nimefurahi, nimeokoka, haleluya. Akikuta hivyo anasema bado bado bado. Ile nguvu huyu mama bado anayo. Anasema linarudi. Halikati tamaa, litazunguka zunguka tena linaangalia. Sijui nifanye nini sasa. Lakini na marafiki zangu kule mapepo yako mahali fulani. Ngoja wale washikaji zangu wale nikawachukue waje wanisaidie tupambanie. Ikiwezekana nirudi tena hapa sasa mimi. Yanazunguka kama wiki mbili tatu nje. Haya yanakosa mahali pa kwenda kwa sababu kila jini huwa lina mahali lilipoadhibiwa likae. Sasa likitoka linaangalia wapi pa kwenda. Kwa hiyo linasema nikawachukua wale washikaji zangu wale, linaleta Pale, jamani kanisaidie bwana, pale kwangu nimeondolewa lakini pakukaa sina. Bwana anamwambia basi twende. Kwa nini? Kwani usiingie kwa nguvu? Anasema nashindwa. Twende twende kwa usaidie. Anasema yakiingia, yakifika mahali pale yule mtu anasema nakwambia shetani unikome, shetani huna nafasi. Yaani anamkuta yule mtu yuko na moto, yuko anaendelea vizuri, anakwenda ana maombi, anabubujika, ananena kwa lugha, hayaingii. Anasema bwana, kwa kweli hapo moto hapana, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatuwezi. Kwa nini? Huyu mtu ana moto kweli kweli, hatuwezi. Hii naona niache. Kwa hiyo wanasema mimi sitaweza kuingia. Na sisi na wale jamaa waliokuja wale na wenyewe wanasema hatutakuja, hatutaingia mahali hapa. Hayaingii. Hatutaingia mahali hapa hata kidogo. Rekebishia hii. Kwa hiyo wanasema si huyu hapo bwana paache, huyu mtu ameshindikana kabisa, mwache kabisa, usimguse. Usimguse huyu mtu. Yanajaribu kuingia hivi, anaona hata. Yanataka kuingia hivi, kuingia bwana, bwana atafuta mbuyu mwingine, huyu ameshindikana, yanaondoka. Lakini neno la Mungu linasema akikutwa yule mtu amepoa, yanaingia yote na marafiki zake pamoja kwa mtu ule, yanaingia yote sasa. Kama mtu yule alikuwa ni mdokozi dokozi, sasa anakuwa mwizi mara pili, anakuwa jambazi. Kama mtu yule alikuwa muhuni muhuni tu, yani ule wa kuvizia vizia, umalaya wa kuvizia vizia tu au sijui uzinzi. Sasa hivi anazini kuliko kawaida, anazini kuliko dunia yote, yameingia yote sasa hivi. Kama alikuwa ni mlevi, yani sasa hivi akinusa akiona tu chupa tu za Safari Lager au sijui Castro, sijui nini zile Kilimanjaro, sijui Serengeti, akiona chupa tu kuna nini, mbona unanionyesha, ficha hiyo chupa? Maana yake yanakuwa mlevi mara mbili zaidi, kwa sababu yameingia yale mengine. Kwa hiyo ndio maana anasema pale ulipo Bwana alipokukuta pale, kumbuka ulikuwa unafanya nini. Kile ulichokuwa unakifanya usifikiri kimeondoka kwenda mbali sana. Yule aliyekuwa anakifanya bado anatafuta njia ya kurudi tena. Ukizubaa, hali yako ya mwisho utakapokuwa umezubaa wakarudi, hali yako itakuwa ni mbaya, hutasaidika kabisa. Muulize mwenzako, hivi wewe mwenzangu, ulipokuwa unaokoka ulikuwa na shida gani zaidi? Sikujibu, maana mengine huwezi kujibu hapa, ila wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka. Sasa umeokoka, uwe macho, kwa sababu yale yanarudi, yale yanarudi. Kama ulikuwa unavuta sigara, Bwana akakuokoa ukiwa unavuta sigara, ukaificha kabisa, na sasa kuanzia leo sigara na boda boda na boda boda na umesaga sana, sitavuta tena, sitavuta. Halafu kazubaa, lile pepo likaondoka. Likirudi ukalikaribisha, hali yako ya mwisho inakuwa mara mbili zaidi, utavuta mpaka bangi sasa. Kwa hiyo ninaomba niwakumbushe siku ya leo, imekupasa kila wakati kuona nini kilikuwa kinakukabili kabla hujaokoka, na uwe makini nacho kisikurudie, kwa sababu shetani siku zote anafuatilia huyu mtu, kama je, huyu mtu ninaweza nikampata tena? Petro, tuangalie Petro wa pili. Petro wa pili sura ya 2 na mstari wa 20. 20 mpaka 22. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua.
Kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Mstari wa 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Haya ni maneno ya Mungu yanatukumbusha kwamba ni kuwa mwangalifu sana na yale ambayo uliwahi kuyafanya ulipomjua Mungu, na uwe mwangalifu nao sana, kwa sababu yanarudi. Yule shetani aliyekuendesha, ile nguvu za giza zilizokuwa zinakuendesha wakati ule zipo, haziwezi kwenda kuchangamana na makundi mengine, bado zinatafuta njia gani zirudi tena, bado zinatafuta, zinaenda kwa wengine, jamani tusaidie, nitaka nirudi pale, nilikaa vizuri miaka yote, wamekuja sijui walokole, sijui watu gani wale, wamemgeuza moyo. Mimi naona pengine aliigiza igiza tu kuokoka pale, huenda ana nafasi, hebu nisaidie twende. Kwa hiyo kumbuka, kama ulikuwa unakunywa, ukumbuke kwamba kitakachokudondosha katika maisha yako ni kunywa pombe tena. Kama ulikuwa unavuta sigara, ukumbuke kitakachokuangusha kwa mara ya kwanza ni sigara zile. Kama ni ulikuwa ni mpenzi wa kuangalia madudu madudu kwenye haya masimu, unaangalia humu ndani kuna mambo ya kuzimu, ya kishetani, mambo mabaya yasiyoangaliwa, lakini kabla hujaokoka ulikuwa unaangalia, kitakachokuangusha ni ile kumbukumbu yale ya mambo ya mwanzo. Sasa utaangalia mpaka na yale ambayo ulikuwa uyaangalie mwanzo. Nataka niwaambie yale uliyowahi kuyafanya katika maisha yako, uwe mwangalifu sana. Shetani huwaga hayuko mbali katika jambo hili. Hawezi kuanza kutumikisha upya tena upande mwingine. Kama itatokea basi, lakini atakurudishia kwenye njia yako ile ile ya mwanzo. Ogopa, kumbuka, mwambie Mungu asante kwa sababu ulinitoa kwenye yale mambo. Ninaomba sasa ning'ang'anie, nikazane kukutafuta wewe Bwana. Kama ulikuwa kwenye uganga wa kienyeji, kitakachokurudisha nyuma ni uganga wa kienyeji huo. Nimeokoka miaka mingi hivi. Kwa zamani nilikuwa nafanya pia inatokea. Wewe nifanye. Kwani kufanya leo kuna nini? Ukishaingia yameingia tena. Kwa hiyo kumbuka ni wapi ambapo shetani aliwahi kukamata vizuri. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umenitoa, lakini sitarudi katika nafasi hiyo tena. Simruhusu shetani. Biblia inasema hali yake mtu yule huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Yaani mwanzoni ulikuwa hujaokoka, lakini ulikuwa bado unaonekana ni mtu wa heshima heshima, lakini sasa muda utakapofika umerudi, hali yako itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza ulipokuwa kabla hujaokoka. Wanasema jamani, yaani kuna watu niliwahi kuwakuta wengine ambao waliwahi kuokoka wakarudi, wakasema jamani, huyu mtu si angerudi kule jamani. Alikuwa mtu mzuri, anaimba kanisani, maskini. Alikuwa kila Jumapili anaenda kanisani. Lakini siku hizi toka amerudi, angalia anachofanya jamani. Anajisaidia tu peupe, jamani, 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 mtu ameharibika. Jamani, wapendwa wako wapi wangemsaidia huyu mtu arudi kanisani? Harudi, yamerudi sasa zaidi ya 5, 6. Hata mkimwambia tu tumekuja kushuhudia Bwana, ni kweli inaonekana zamani ulikuwa umeanguka, lakini sasa tunakuomba rudi. Wewe tena mlikome, mlinipoteza nyinyi, mlinipoteza sana mimi. Nilikuwa sinywi pombe sasa we mlininyima, yaani sinywi bia, yaani sasa hivi nakunywa kwa raha zangu. Mlinitesa nyinyi. Mkaniambia nyinyi kuna kwenda wapi? Sijawahi kuona mnaye pale pale. Wana maneno mabaya watu waliorudi nyuma. Watu wanaambia jamani, mjitahidi jamani, mbembeleze narudi kule. Mbona anaharibika? Yaani tu hali tu ya maisha ya kawaida imebadilika yule mtu. Jamani, jamani, Mungu amsaidie. Si angerudi? Sasa mtume watu waende pale. Ndugu yetu, tumekuona jinsi unavyohangaika. Inahangaika nini? Sasa hivi nilikuwa nahangaika zamani, sasa hivi nakunywa bia zangu, sasa hivi nakunywa pombe zangu, sasa hivi ninavuta sigara, taka emba, sijui nini zile zote, yani navuta. Yaani mimi katika raha dunia hii sasa kila kitu ninakitumia kwa raha yangu. Mmeniwekea mipaka, usifanye, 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 nilichoka. Ameharibika.
Hali yake ya mwisho huwa mbaya mwanzo alipokuwa hajaokoka. So always remember, yaani kila siku ukumbuke ni nini kilikuwa kinakusumbua mwanzoni. Kiangalie sana hicho kisirudi. Kiangalie kama ilikuwa ni dharau zamani, sasa utakuwa na dharau mara mbili. Kama ilikuwa ni mpuuzi tu, yani ule kuto kutulia na kutunza familia yako, sasa hivi watoto watakuwa wanalala njaa mchana na usiku, hawali kabisa na wala hujali. Umeharibika. Kwa hiyo kumbuka yale ya uliyokuwa unayatenda mwanzo kwamba yana nafasi tena. Usipoangalia uwezekano wa kurudi ni mkubwa sana. Ndio maana kuta maisha ya watu hawatokezi sana. Watu mliokoka sasa, mimi nimeokoka mapema zaidi kuliko ninyi, miaka mingi, na nadhani wengine walikuwa mjazaliwa. Lakini ule wokovu ninaosema mwenzenu, ninaanza kuona kwa tofauti na wa sasa hivi. Yaani mtu anaokoka na miezi, miaka mitatu au miezi anabaki mchanga vile vile. Kumuuliza vipi? Unaweza kuimba hata pambia? Siwezi. Siwezi. Ana mwaka, miaka miwili, mitatu. Kanisani yupo. Hebu simama uombe sadaka. Hapana, hapana. Aombee mwenzangu mimi miaka. Ujue huyo amefuata dini. Huyo sio ameokoka, amefuata dini. Kwa sababu mimi nilikuwa na, yaani mtu anaokoka leo tunamwombea, anapokea wokovu kwa machozi, halafu mkiingia kwenye kuomba anaomba mpaka makamasi yanatoka, unamtuliza tu wewe, basi basi, natosha, natosha. Na ndio maana alikuwa anaitwa makanisa ya kulia. Haya mnayoyaona haya sasa ni haya mnayoona ni new fashion hizi. Hizi ni new fashion, new salvation inaitwa. Inaitwa new covenant salvation, yani matokeo, yani wokovu mpya mpya huu, yani wa kisasa sasa huu, yani unakwenda na hadhi yako. Lakini hizo zama ndugu, watu wanaokoka, wanaombewa. Ukimwona hivi, yani mtu wa wiki moja tu huwezi kunena naye. Akiingia kwenye maombi unatoka wewe, yeye bado ananena. Yaani ananena kwa lugha, anaomba kwa nguvu. Utamwambia nini? Unafikiri aliokoka miaka mingi. Kwa sababu watu walikuwa wanapokea ile na wanabadilika. Lakini sasa hivi watu hawabadiliki, anakuja hivi hivi kama jana, nachanganya humo humo ndani, nashangaa yani, shangaa humo humo ndani. Anakuja kanisani humo humo na maboyfriend mtaani humo humo, humo na washikaji. Yani the same life as it was before. Yani mwanzoni kama ilivyokuwa vile vile. Unaule, yani ule udambo udambo wa kidunia ule, somebody is moving with it. Yani yuko kanisani hapa lakini yuko hapa vile vile, mkavu mkavu mixture. Ukimkuta hapa nakwambia ana Yesu ni mwe, oh Yesu, anakuwa chini. Oh Yesu ni mwe. Akitoka nje, oya bibi alikuwa hapa church kidogo, tulikuwa church. Nilikuwa church hapo. Of course Bwana lazima, God lazima tumfanyie nini? God. Sasa God lazima tumfanyie nini? Huyo huyo. Kaingia hapa, sister vipi? Wewe si unatoka kanisani alafu unaniambia wewe mambo ya kanisani si kanisani wewe. Wewe si demu tu rafiki yangu wewe. Wewe vipi wewe? Unanionaje? Kanisani na hapa yanahusiana na nini? Ha, ina maana unanitaka mimi? Ah, sasa nafikiri. Kwani nimekufa? Kwani kwa kanisani nimekufa? The same life. Ni kwa sababu hajui, hakutambua yale Yesu alipomtoa siku ile. Alikuwa kwenye mambo gani? Akasema sasa ninashindana na, maana huyu ndio adui namba moja. Huyu aliyenikuta naye Yesu namba moja huyu. Huyu anatafuta kurudi siku zote. Ndio maana ukilala unakuta unakumbuka yale mambo ya zamani zamani ya toka katika jina Yesu unakuwa ukazane kabisa kuyakemea. Ukishindwa wahusia watumishi wa Mungu, jamani, yale mandoto ya zamani yananirudia. Yale mambo ya zamani yananirudia. Kabla sijaokoka nilikuwa naota mara nina wanaume wasio wangu, wana wanawake wasio wangu, nakuwa nao mitaani, si nimelala wapi wapi wapi. Sasa Bwana Yesu ameniokoa, nakuta tena narudi, mnisaidie. We pray for you because we know that those powers are back.
Manguvu yale yanarudi yale. Kwa hiyo lazima sisi watumishi wa Mungu tunasema wewe tunakujua tangu awali. Ulikuwa naye huyu tangu awali. Tangu awali huyu. Sasa unataka kurudi, tunafunga milango, tunafunga tena. Ndoto zile zinaondoka. Lakini wewe unakuja mambo ya zamani sema unajua nilizoea zoea sana, unajua ni lazima yaje, kwanza nafurahia. Sasa nitafanyaje? Ila nimeokoka, ila kwanza ni kwa sababu yanakuja. Kwa mimi nayaleta, si yanakuja yenyewe. Tunafurahia. Ngoja leo nilale mapema niote mambo yao. Watu wenyewe. Kwa hiyo ninataka niwaambie ile hali ambayo Yesu alikukuta nayo tuiangalie sana. Naomba tusome tena mstari mwingine. Waisraeli, mfano wa Israeli walikuwa wanaanguka, wanaamka, wanaanguka, wanaamka, wanaanguka tena yani. So mfano mmojawapo kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 12. Mstari wa 12 mpaka 14. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 14. Basi wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu tena mbele za Bwana. Naye Bwana akamtia nguvu Eglon mfalme wa Moabu juu ya Israeli, kwa sababu walikuwa wamefanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Wana wa Israeli hao walikuwa wana Mungu aliwainulia viboko watu hao wawili, Wafilisti na Wamoabu. Wakifanya mambo mabaya tu, wakiingia kwenye nchi ya Kifilisti wakaanza kuabudu miungu mingine, Mungu anainua kiboko chao Wafilisti, wanawapiga. Yaani anachukua utisho. Yaani Mungu alikuwa ni wajabu. Adui wana wa Israeli wakifanya vizuri, utisho ule wa Mungu wa ulinzi na nguvu ya asili ya Mungu anaifunika kwa Israeli. Hakuna taifa linalopiga Israeli. Hakuna taifa linalopiga Israeli. Na anasema hakutakuwa na mtu atakayesimama mbele yako tangu sasa. Tangu sasa hakuna jeshi litakalosimama mbele yako. Na wana wa Israeli walikuwa wanapita katikati ya mataifa yenye silaha nyingi, lakini yale mataifa yanapigwa. Sehemu nyingine watu walikuwa wanapigwa na mawe ambao hawajui hata yanatoka wapi. Mawe ya baraka yanatoka pa pa pa, adui wanakufa wote. Kuna siku nyingine wana wa Israeli wanapita kwenye jeshi kubwa, lakini wakaambia wenyewe wachukue mitungi tu waipige. Wanapiga ile mitungi ti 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 ti. Mataifa wengine wakakimbia, wengine wakafa kwa hofu wakidhani kwamba ni mabomu, lakini Mungu akafanya hivyo. Na hata tunasoma habari za wale wenye ukoma wale, wao nao wenyewe wakawekwa utisho miguuni mwao, wakitembea tu wakipiga yanakuwa kama ni mabomu yanalipuka, Washami wakakimbia wakaacha kila kitu. Mungu akiweka utisho juu yako utapita popote. Mungu akikuwekea utisho hata asubuhi ya leo utakaa mahali popote. Hutakabwa, hutateswa, utalindwa kwa sababu utisho wa Mungu uko juu yako. Na wana wa Israeli walipokosea tu, alichukua kiboko cha kwanza wa Filisti, anachukua ule ule utisho wa Israeli anawafunika Wafilisti. Wafilisti wanakuwa na nguvu juu yao. Ingawa mwanzoni waliwapiga, lakini safari hii Wafilisti hawa wanakuwa na nguvu, wanawateka. Kuna sehemu nyingine walitoka miaka 400 wakaenda Babeli. Sehemu nyingine wakateka miaka 18, wengine miaka 70, anawapa adhabu. Sasa tumesoma hapa kwamba walipokosea, basi wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu tena, mstari 12, mbele ya Bwana, naye Bwana akamtia nguvu Eglon. Mungu akamtia nguvu Eglon. Eglon alikuwa adui wa Israeli, lakini Mungu anamtia nguvu Eglon ili amshinde Israeli, amkomeshe. Akamtia nguvu Eglon mfalme wa Moabu juu ya Israeli, kwa sababu walikuwa wamefanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Huyo Eglon akakutanisha kwake wana wa Amoni na Amaleki, akaenda kuwapiga Israeli, na wakachukua mji huo wa mitende. Wana wa Israeli walimtumikia Eglon mfalme wa Moabu miaka 18 chini ya watumwa, wakabaki kuwa watumwa kwenye nyumba yao miaka 18, kwa sababu Wameyarudia yale ya zamani waliokuwa wameyaacha, na Mungu akanyanyua utisho wao akamfunika adui. Ndio maana sasa hivi watu wa Mungu mmeokoka, lakini mambo yanayotokea kwenye maisha yenu yanaonyesha kama vile hamjaokoka. Mnaanza kukaa, yaani unasikia habari hadithi za kukaa kwenye nyumba za watu waliokoka. Unakaa na mtu aliyeokoka kabisa na kwambia, yaani baba, jana nimeingia tu kulala, kuna kitu kikaja, mimi najua kwa ndio kukaa. Kuna kitu kikaja na baba, jamani, nashindwa. Na kunyanyua mkono ninashindwa tu, ile ni shetani. Sijui ni nini hiyo. Naambia ukome. Umekaa. Hadithi hizi kwa watu waliookoka hazitakiwi zitajwe. Leo nimelala leo, nimeota na mwanamke sio mwenyewe. Inatoka wapi hayo? Nimelala leo, nimekutana na mvulana. Nimelala leo, nimekuwa na msichana. Nimelala leo, ninakunywa bia. Nimelala leo, nakunywa, navuta sigara. Yanatoka wapi hayo? Ni kwa sababu hukucancel, hukufuta ulipookoka ukaacha mlango wazi upande mwingine, yameingia tena. Sasa hivi unafanya kwa kujificha, lakini hali itakapokuwa mara mbili mara tatu, utavuta sigara barabarani, utakunywa pombe wazi wazi na watu wote watakuona unakunywa bia, kuju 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 kuju. Ti, nipe nyingine. Watu wasema je, mpendwa yule, kwani kuna nini? Kwani kuna what is the relationship between my beer and the salvation? Mambo ya Yesu na bia wapi na wapi? Unakunywa, mniachie. Unakunywa tu, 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 tu. Kwani dhambi iko wapi? Kwani kuvuta sigara dhambi iko wapi? Kwani kuna dhambi iko wapi? Yaani unahalalisha vyote. Ndipo mabaya yatakapokupata. Miaka na miaka umekaa mtumwa, ingawa unasema Yesu ni Bwana, lakini umekaa mtumwa miaka yote, kama wanavyosema wazee. Wanasoma amri za Mungu, wanasoma nini, wana wa Israeli miaka 18 wako chini ya jua. Wanateseka kwa sababu waliabudu miungu mingine. Kwa hiyo nataka niwaambie, ulikumbuke wana wa Israeli walikuwa na tabia hii ya kukumbuka ya Misri yale, kwamba kulikuwa na midoli midoli ya kuabudu, na huko na kwenyewe wakaendelea. Walipoikuta ya kwa Israeli, ya kwa Wafilisti, wakaichukua naye wakaiabudu. Sema nakataa. Sema nakataa. Hali yoyote niliyokuwa naifanya zamani haina nafasi tena. Amen. Ngoja tumalizie sehemu nyingine. Hasa Waisraeli hawa walipokwenda baada ya miaka 18 hiyo waliotawaliwa, wakatubu, wakasema Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, tusaidie, tumekosa mbele yako, tusaidie Bwana majeshi, tuhurumie Mungu wetu, tusaidie Mungu wetu. Mungu akawasikia, akawaokoa. Wakamuinua mtu mmoja anaitwa Eliudi. Eliudi, Mungu walipoomba, na wewe ukiomba Mungu atakuinulia mtu, na wewe ukiomba Bwana Yesu atainuka tena. Walipomwomba Eliudi akainuka kwenye taifa la Israeli. Katika sura ya 4, kwenye sura ya 4, sura ya 4 pale pale sura ya 3 unakwenda kwenye sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili na wa pili. Hata alipokufa, sio mstari wa 4, mstari sio mstari wa sura ya 4, sura ya 3 ile ile, kuanzia mstari wa 20 sura ya 3 na kuendelea, ni maelezo marefu. Akainuka Eliudi baada ya kuwa wameomba wana wa Israeli, akainuka Eliudi. Eliudi huyu akamwomba Mungu, Mungu akamsikia na wana wa Israeli. Eliudi huyu akachukua, akaona kwamba kweli tumemkosa Mungu, na Mungu akasema muda huu umefika. Akachukua utisho akauweka kwa Eliudi. Eliudi mwenyewe akachukua silaha akaiweka panga lake kwenye mkono huu wa kushoto, amevaa kanzu, panga lake mle ndani, akabeba zawadi kwenda kwa mfalme huyu anaitwa Huyu aliyewachukua huyu anaitwa nani huyu? Negro. Huyu anaitwa Migodi. Huyu ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na nguvu fulani. Alikuwa na nguvu fulani, lakini akachukua. Wana wa Israeli walikuwa wameomba, wamemlilia Mungu sana, wako miaka 18 chini ya utumwa. Lakini huyu Eliud akasema naenda kumwona Eglon kumsalimia. Akachukua zawadi inayoonekana, lakini ndani ameweka upanga wake mrefu kwenye mkono wa kushoto, mrefu mkali. Akafika pale wakasema, wewe Mwisraeli? Anasema nampelekea Bwana zawadi. Akaiona kweli hii tunu mali, wana wa Israeli wana watumwa hao, ngoja wampelekee. Akasema ingia tu, ingia ndani, ingia ndani. Akaingia na ile zawadi, kumbe humo ndani kuna panga. Alipofika mle ndani akatoa ile zawadi, na wale wengine wanaona, watu wa mle ndani wanaona. Anafungua ubani, sijui anafungua nini, anampa mfalme, uishi milele, sijui nini, uishi milele, sijui nini, uishi milele. Kawaambia, jamani, watu wa Mungu, naomba nyinyi wengine mnipishe kidogo, nina maongezi. Sasa baada ya kumpa zawadi mzee, nataka nina maongezi. Sasa ukisoma pale jinsi Mungu anavyomtumia mtu, na kwa wewe Mungu atamtumia mtu tu. Akatoka wale jamani, naomba wote nyinyi mlioingia humu ndani mtoke kwanza, mkae nje, nina maongezi na mzee. Wale wengine wakasema, si mtu mwema, mazawadi yote haya ni mtu mwema huyu. Watu wote wakatoka nje, wakaurudishia mlango, wakabaki humo ndani wawili. Akasema, je, mfalme sijui nini na nini. Kumbe anajiweka vizuri, analitoa lile fumo lake lile la upanga lile, akalichomoa chwe. Yule mfalme alipojaribu kusema nini, tumboni chwe, likatokeza mgongoni, yule mfalme chini. Alipoona kwamba ameshakufa, akatoka yeye mwenyewe, akachukua funguo, akafunga mlango wa nje huu. Watu wako nje wanaendelea na shughuli zao, hamna shida. Anatoka mtumishi kule, akaanza safari kuondoka kwenda nyumbani. Watu wanaona mlango umefungwa. Akasema alikuwa na mgeni. Sasa mgeni amerudishia mlango, bila shaka sasa mzee anazitafakari zile zawadi za mle ndani, anaziangalia kwa makini. Kwa hiyo tusimsumbue, ngoja tu mlango ufungwe. Akafunga na kufungua na kufungua, akaondoka nazo. Wale watu nje kule wanaendelea, majeshi yako huko nje yanaendelea. Sasa mzee anafurahia zawadi alizoletewa na huyu mtu huyu Mwisraeli, anafurahia nyingi sana, tena nzuri. Kwa hiyo atakuwa anafurahia humo ndani, kumbe ameshakufa. Baada kwa limeondoka limeenda kule, likaambia wana wa Israeli, jamani, tujiandae kuvamia kule, mimi nimemaliza, yule mtu amekufa, chukueni silaha twende. Walipochukua wana wa Israeli kwenda pale kufungua wale, jamani, kuna watu wanakuja, jamani, tukafungua kwa mzee, kufungua mlango wa wakaulazimisha, wakauvunja, kuvunja, alishakufa muda yule bwana alishamuua. Wale watu wakatekwa wote. Kwa hiyo Israeli wakabaki tena na uhuru wao tena, wakawashinda wale Hebroni pamoja na majeshi yake ya Moabu, wakawashinda. Lakini mstari wa 4 sura ya 4 tena tunasoma wana wa Israeli wakaanguka tena kama alivyo mwanadamu. Umeshindiwa mambo mengi sana, Mungu amekupigania mengi, umejifungua vizuri, umeishi vizuri, amekupa ndoa nzuri, amekupa mafanikio mazuri. Wapo nyinyi mliosoma, mmesoma vizuri mpaka wengine mmemaliza, mnasubiri kazi tu, wengine hata kazi mmepata, wengine maisha yanaenda, lakini yote haya hamuoni ni amani, bado mnataka kurudi nyuma. Myakumbuke yale ya zamani. Ndugu, mnatafuta matatizo. Sura ya 4 tunasoma hivi. Sura ya 4 sasa, Waamuzi, baada ya kazi ya Eliudi. Hata alipokufa Eliudi. Na siku zote mtu aliyesimama akifa ndio mambo yanaharibika. Neno Mungu linasema hata alipokufa Eliudi, mstari wa kwanza katika sura ya 4. Ehudi alipokufa, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyewatawala huko Hazor, na Sisera aliyekaa katika Harosheti wa mataifa. Alikuwa na amiri wa jeshi lake. Hapa walitawaliwa miaka 20 chini ya mkono wa mfalme huyu anaitwa Sisera, mpaka alipokuja Debora na Baraka kuingilia kwenye ukombozi. Wakatawaliwa miaka 20.
Ukirudi nyuma unautafuta mkono wa shetani na Mungu anatoa ulinzi wake juu yako. Na kwa hiyo unapata shida. Utakuwa umeokoka hivi lakini unapata shida. Watu watakuwa wanasema, lakini mbona ameokoka? Ni kwa nini anampata mabaya haya? Kumbe mwenzetu umeyakumbuka yale ya zamani, umerudi tena. Mwambie siku ya leo Bwana Yesu ya kwamba ninakataa kurudi nyuma tena. Sema ninakataa, wala sitayakumbuka hata kama yalikuwa na faida. Maana wengine wanasema ilikuwa na faida sana zamani, sasa hivi wameingia huko wamepoteza. Ndugu yangu, usiombe kutawaliwa na shetani, utapata shida. Shetani huwa hana furaha, hana furaha ya kudumu na mtu. Wengi amewapa matumaini, halafu mwisho wa siku amewaua tu. Kwa hiyo jitahidi. Wakati mwingine inawezekana ni mazingira. Unajua, wakati mwingine ni mazingira. Wewe una nia nzuri ya kumfuata Bwana Yesu, halafu rafiki yako pengine anakusukuma kufanya yaliyo mabaya, lakini kwa sababu ni rafiki yako unasema sasa nimwangushe. Hapana, simwangushe. Nakumbuka wakati tulipokuwa tunasoma tulikuwa na kijana mmoja Mzumbe Hashim form 5. Ana huyo kijana tulikuwa tumemshuhudia, tukashuhudia pale chuoni, tukapata wanafunzi sana wakaokoka. Tukawa tunawatembelea, tunawachukulia chakula. Yaani sisi tuliokoka siku nyingi tulikuwa kama ndio watu wa kuwafanyia kazi. Tunauliza, leo mna sabuni? Jumamosi mna sabuni unaweza kufua? Kama huna njoo, kuna sabuni sisi. Ndio maisha ya chuo, ya shule. Kuna sabuni sina. Njoo sabuni. Chukua nguo zako kufulia kwako. Kuna chakula umekosa, twende hivi. Ni yani tunasema wajisikie vizuri, na sisi tuliokuwa pamoja nao watuone ni wa muhimu, tunawaombea. Jamani, tunaombea sana. Mungu akubariki. Kuna masomo unashinda. Unashinda ni somo gani? Njoo tunakupiga tuition sisi. Yaani unamtia moyo, unamfundisha masomo anayoshindwa, kama mambo ya kawaida hana hela matumizi, unampa hela kidogo ulionayo, unachanganya changanya hivyo hivyo. Sasa mmoja alikuwa na rafiki yake mmoja kutoka Dar es Salaam. Huyo wametoka naye si Tambaza, akuja naye. Sasa kuja pale form 5 wote. Kumbe urafiki wao umejengeka sana. Akaokoka. Sasa akiwa na sisi yuko vizuri tunaye. Sasa kienda pale anaenda Mzumbe. Mzumbe pale tulikuwa tunaita zamani IDM Mzumbe, chuo kikuu sasa hivi ilikuwa inaitwa IDM. Akienda IDM pale anamchukua rafiki yake. Wanaenda pale, sisi chakula chetu kilikuwa cha shida kidogo Mzumbe pale. Kwa hiyo anaenda IDM kule, wenzetu wanakula kwenye mstari, alafu sisi kule tulikuwa tunachukua dishi moja watu 10. Tunakula hilo hilo kina watu 10 10 10 10. Lakini kule Mzumbe unaenda tu unaipanga mstari. Ukishapanga mstari wewe unaenda tu pale. Unaenda pale moja kwa moja, fika unachukua sahani yako, unaenda kinga chakula unaenda. Sasa wakawa anasema, jamani kuna wanafunzi kutoka Mzumbe sekondari wanakuja kula chakula cha wanachuo hapa, chakula hakitoshi. Wakaanza kuinda huyo. Baadaye wakaka ewe mpendo wetu akakama na yuko kule na yule rafiki yake. Vipi? Kumbe na ulia. Nilienda. Sasa mwenzangu aliniambia huyu ni rafiki yangu, nataka niende tu hivi lakini msindikize, lakini basi tumekamatwa wote. Tukamsaidia saidia, hata huyo sijui amefuata mwenzake na nini. Akapata adhabu sio kubwa sana. Tumemtetea tetea akabaki. Siku nyingine Kilakala wakati. Kilakala ndio walikuwa wapenzi wa Mzumbe. Sasa tuliokoka tunajijua siku hiyo ya Kilakala day hiyo, Kilakala wanakuja au sisi tulikuwa na la graduation la Mzumbe tunawaita Kilakala. Au Kilakala kwa na Mzumbe wanaita Mzumbe wanakuja kwao. Sasa wakaja kule. Sasa tukasema sisi viongozi, jamani tuwashike watu wetu. Kuna watu humu ndani roho ya muziki iko bado, tuwashike. Tukakusanya jamani, wanapoingia wenzetu kwenye muziki, sisi tunaenda mara moja kwenye kusifu na kuabudu, mnasemaje? Wakasema sawa. Tukapiga ndani yetu pale, tukaanza kuimba pa pa pa, zamani vyombo hamna makofi, hata melele. Jamaa mara kuchungulia, kuchungulia. Basi leo la Kilakala limeingia. Walikuwa wanaingia kwenye saa nne, ilikuwa wameingia Kilakala, wanakuja na mabasi mawili. Baada anamelemeta, anamelemeta mlangoni mara baadaye cha kaenda kwenda kule, Walikwenda watatu. Tunaangalia tulikuwa 18. Bado mpaka watatu. Wengine wakaja. Labda ameenda kulala. Watu kwenda kubwanini hawapo. Kwenda kule hawapo. Jamaa wanatoka mle ndani. Wako di na kiwakala di. Wanaenda walipotoka sasa wanalia. Hii jamani tungefanyaje jamani, waliniita wenzangu tena bila hata kingine, wasema mnilipie sasa kwa kweli nimeona hela yao isipotee niingie tu. Sasa wewe tukamwambia unaona yale mambo ambayo alikuwa anapenda, na hiyo kuna uwezekano na wewe katika maisha yako kuna mtu na rafiki yako anakuvuta tu kuvuta sigara, anakuvuta tu unywe bia, anakuvuta tu uende kwenye uasherati, anakuvuta tu uende na unasema unajua rafiki yangu kilimkwaza, fanya niende tu, naweza nifanya bia moja au moja, naweza nifanya moja tu, nitajitahidi niwe moja tu, lakini nimridhishe. Achana kwa jina la Yesu na kukatalia, kataa kwa damu ya Yesu. Utapata shida mwanzoni tu kumkataa, lakini mwisho anakuambia basi umeamua wewe nenda. Mtu anakuvutia vutia kwa wasichana, mimi twende, wasichana wenyewe wako wawili na mimi niko peke yangu. Tukienda wawili itakuwa vizuri, na wasichana wawili na mimi nakuwa vizuri. Unisindikize tu, unisindikize. Unakuta pale mwenzio kishaandaa wawili, mnakuta pale mnakaa. Huyo wa kwako anamwambia, unamwambia hivi huyo rafiki yako vipi anaumwa nini? Sasa mwenzako naye bwana anakaa hana. Unajua bwana wewe usiniangushe bwana. Tumeingia huku tu. Jitahidi huko ndani. Kuna mchungaji hapo? Hakuna mchungaji. Jitahidi kwa najua unashindwa. Lakini jitahidi. Anaanza haya baada. Kataa kwa jina la Yesu. Mwambie ni sitaki mambo nalisha kataa, nilisha kukatalia urafiki wa namna hii mimi navunja. Sitaki uhusiano wa namna hii. Mambo ya zamani uyakumbuke, yanaweza kukuangusha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa dhambi, kataa kurudi nyuma. Tunaona kuwa umedumaa, wokovu umedumaa ndugu kwa miaka mingi, lakini kiroho kiko chini tu. Why? Hebu muulize mwenzako hivi kwa nini? Muulize mwenzako kwa nini huwe na hatua? Jamani, hata watoto wadogo kuna hatua, ananyonya kwanza, kanazaliwa kanashinda kunyonya, baadaye kananyonya, baadaye kanaanza kufanya fanya kitu, baadaye kanapakatwa, unaona nataka kuinuka, baadaye kanakaa chini, baadaye kanatambaa, baadaye kanasimamia vitu, baadaye kanasimama kenyewe, baadaye kanatembea. Lakini wewe unakaa miaka yote uko pale pale, no changes at all, huna badiliko lolote. Ni sawa na aliokoka leo na wanaokoka leo wanakupita. Nasikia na sisi wachungaji au viongozi tunaangalia nani ana nguvu ya kuendelea. Ukiona mtu ana nguvu unampa, unamwambia wewe, hata kama umeokoka wiki mbili au moja, naona wewe una nguvu, wewe utatusaidia hapa, utakuwa kiongozi wa kusimamia kanisa Bwana. Yaani wengine tumeokoka miaka mingi wanatuacha. Yaani mtu kaokoka jana tu wanampa uongozi. Jamani, hivi kweli huko mbinguni kuna haki huko? You don't change. Huonyeshi mabadiliko, huonyeshi kuendelea, huonyeshi juhudi. Sisi tutakuweka, utakuwa mzigo mbona? Sasa mtu ameokoka juzi juzi hapa, mara anakuja anafagia, mara anakuja anafanya nini? Anapanga viti. Wewe una miaka hujawahi kupanga hata kiti hata kimoja. Ukifika kwenye kiti unafikiri ni afisa moja. Unafanya viti, mbona hawasafishi viti? Jamani, sisi tuache kwa nguo zetu. Yaani vyote hivi havijafutwa jamani. Hivi watu wanafikiri yeye ndugu, hii ni kazi yetu. Hakuna bosi humu ndani. Mimi mwenyewe nikifika asubuhi kazi naifanya, nafuta nafuta futa. Napanga kitu kijakaa vizuri naweka. Hakuna mwenyewe hapa. Mwenyewe ni Yesu yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jichangamsheni watu wa Mungu, jichangamsheni. Umeokoka, imemalizika. Kinachotakiwa sasa hivi ni kuulinda wokovu. Ni unapotumika ndipo unapoulinda wokovu. Usipotumika wokovu unapotea. Kwanza wanawaimbe. Kwanza kwenye praise unamwona yupo. Kwenye kwaya unamwona yupo. Kwenye kufagia yupo. Kwenye kuna yupo. Hata kuwa sawa na wewe unayekaa Jumapili asubuhi ukae kwenye kiti chako alafu ugeuke mwende na amani, amina, ugeuke moto nyumbani, hata kama mlingani. Soma Biblia huwezi. Waliokuja na Biblia huna. Waliokuja na nini huna.
Wewe unaonekana tu hivi hivi. Wewe unatoa sadaka. Hata mchungaji anataka kusahau wakati wa miaka mingi. Kwa hiyo naomba watu wa Mungu jitieni nguvu ili mchochee wokovu wenu. Mabaya hayatawapata ninyi. Biblia inasema mjitie moyo, fanya kazi nyingi, jijudishe mwenyewe. Tunapanga Ijumaa kuna mkesha. Jitahidi hata siku moja tutakwenda kwenye mkesha leo. Kuna nini leo huko? Mimi ngoja na mimi leo mkesha. Watu mimi siendi. Kuna simu. Niache kulala kwenye godoro niende kanisani. Wewe, imani kutokea wapi? Nina shida gani? Mimi sio mgonjwa. Unajua nakuja hapa ni wagonjwa. Mimi sina shida. Jitie moyo, fanya kazi. Kumbuka yale yaliyokuwa yanakutanga nyuma yanaweza karudi tena kwenye maisha yako, na hali yako ikawa mbaya kuliko mwanzo. Naomba tusimame watu wa Mungu.